Story ambayo ina make headlines sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni baada ya Harmonize kuingia katika ukurasa wake wa Insta story na kuposti video hii hapo ambayo unaiona. Watu wengi wameweza kujaji kwa Harmonize baada ya aliweza kuposti kwamba anatamani na anawish ndani ya mwaka 2025 kupata mtoto ambaye anaitwa Furaha ama kupata mwanamke ambaye anaitwa Furaha. Sasa leo hii jioni ya leo ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram video ambayo inamuonesha Harmonize analishwa na mwanamke. Hivyo unavyoviona ni vidole vya mwanamke na hizo ni kucha za mwanamke. Sasa watu wengi wameanza kujaji kwamba huyu ndiye Furaha ama huyu ndo mwanamke ambaye ana ujauzito wa Harmonize ambao unaitwa Furaha. Sasa kitu ambacho amekiandika kwenye hiyo video, caption ambayo ameiandika, ameweza kuandika kwa Kiingereza, lakini mimi nitakutafsiria kwa Kiswahili. Ameweza kuandika kwamba I don't think anyone has had this desired before. It is got to be the best desire ever. I drove all the way from my house just for desired. Wale wenzangu na mimi ambao lugha kidogo inatupiga chenga, acha nikutafsirie kwa Kiswahili Harmonize ambavyo amemaanisha katika caption ambayo ameiandika. Ameweza kusema kwa Kiswahili kwamba sidhani kuna mtu aliyekuwa na utamu hii hapo hapo. Inabidi kuwa kitambi bora kuliko wote. Niliendesha njia zote nitumie nyumba yangu kwa ajili ya kitambi hii. Sasa nini ambacho anamaanisha Harmonize kwamba alitumia nyumba yake kwa ajili ya kitambi? Yani the way ambavyo amemtambulisha huyu mwanamke katika hiyo video unamuona Harmonize amemtambulisha kama kitambi. Yani ni mwanamke ambaye anampikia vyakula ambavyo vinamfanya Harmonize atoke kitambi. Na Harmonize sasa hivi anachanganya sana mashabiki wake, mara mtake mtoto ambaye anaitwa Furaha, mara asuke. Kimzungumzia Harmonize sasa hivi ni mtu fulani hivi ambaye ana drama nyingi sana. Sasa watu wengi wameweza kujaji, kuna kujiuliza maswali mengi sana, comment zimekuwa nyingi sana. Huyu ni nani? Wengi wakawa wanasema kwamba huyu ni Furaha, wengine wakawa wanarudia ile comment, wengine wakawa wanarudia ile video clip ambayo Harmonize aliweza kusema kwamba atokuja kurudiana na ex wake, kwa sababu baadhi ya comment zilikuwa zinasema kwamba ni Kajala na wengine wakawa wanasema so Kajala. Sasa majibu sahihi watu wameweza kuyapata kwamba Harmonize sasa hivi yuko na mpenzi mwingine ukiachana na Kajala, japokuwa hajamtambulisha official na wala hajamuonesha picha na wala hataki kumuonesha sura na wala hajamuonesha sura, lakini kwa kuunganisha tudoti Harmonize sasa hivi yuko na mpenzi official katika mahusiano yake. Sasa kipi ambacho kinaendelea kati ya Mwijaku pamoja na Stan Bakora? Kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanapiga sana, ni watu ambao walikuwa wanajitahidi sana kumwombea msamaha Harmonize kwa Kajala aliyekuwa ex wake, na mwisho wa siku Harmonize mwenyewe akasema kwamba Mwijaku aliweza kukanusha kauli hiyo, akasema kwamba Harmonize anampenda sana Kajala, lazima atarudiana naye. Lakini leo hii Harmonize ameweza kuacha watu midomo wazi na kuacha watu na maswali mengi. So leo tu kabla ya leo juzi aliweza kuposti akisema kwamba anatamani 2025 apate mtoto ambaye anaitwa Furaha. Watu wakasema kwamba Harmonize kampa mimba nani? Harmonize kampa ujauzito nani? Na watu wengi wakawa wanatamani kumjua mwanamke ambaye Harmonize anatamani amzalie. Leo hii ameweza kuposti video clip ikimuonesha, kwanza alianza kuposti mchana kabisa mapema video clip ikimuonesha Harmonize anatoka zake home, amevaa zake vizuri na amesuka zake vizuri na rasta zake kama shake, anaenda zake, ameingia zake katika gari yake na msafara wake. Sasa baada ya muda kidogo Harmonize ameweza kutupostia video ikimuonesha yuko na mwanamke ambaye yuko na mwanamke sehemu fulani hivi wanakula, na anamuita mwenyewe kitambi kwamba ni mwanamke ambaye anampikia vyakula ambavyo Harmonize vinamchanganya na kumfanya mpaka kutoka kitambi. Sasa yeah, unaweza ukashusha comment yako hapo chini, mwanamke ambaye anadate naye sasa hivi Harmonize.
Huyo ambaye unamuona hapo ni nani? Na sisi tuta show love na wewe kama Bongo East. If kama bado huja subscribe, basi subscribe ili uwe mwanafamilia wa Bongo East na upate zile update zote ambazo zinajili katika masuala mazima ya entertainment. Nami ni Ramiri. Sasa watu wengi wameweza kushusha comment zao. Comment zilikuwa nyingi sana ambazo zinamzungumzia huyu mwanamke ambaye anadate naye sasa hivi Harmonize. Kuna mtu aliweza kuposti video clip ambayo unaiona hiyo ya mapema kabisa. Watu wengi hawakujua ni nani, na comment, baadhi ya comment zilikuwa zinasema ya kwamba kwa kucha hizi basi tukio muda so mrefu litatochelewa kupiga tukio Harmonize. Sasa hivyo unavyofikiri kwa the way tu ambavyo unamuona huyo mwanamke, na ni hapo tumeona mkono wa mwanamke na kucha ya mwanamke na the way ambavyo Harmonize anampenda mpaka kuja kushare video yake katika ukurasa wake wa Instagram, na watu wakawa wanasema kwamba chanzo cha Harmonize kubadilisha muonekano wake wa nywele ni mwanamke ndo ambaye amemshawishi kwamba ataki awe hivyo ambavyo alivyo, anataka awe kama msanii, asuke manywele, awe na marasta malangi malangi kichwani. Ndio maana Harmonize hata comment ambazo anasemwa kwamba nywele zake mbaya sijui nini, akaweza kuwajibu kwamba mnaumjaji kwamba nywele zake mbaya hamjazipenda, yeye ajali. Na akaja tena kwa wadada ambao wanamjibu wanamsema kwamba Harmonize nywele zake sio nzuri, sijui style ambavyo ameweka na wachefua. Harmonize akamwambia yeye hajali na wala hana huo muda kwamba eti nywele zake sio nzuri eti akusikilize wewe kisa ni mdada. Kumbe bwana Harmonize ana mdada ambaye amemshawishi na amemwambia bwana, ukiweka hivi hiyo style yako ya nywele basi mimi inanivutia. Na kama ambavyo unamuona Harmonize bwana, tutarajie Harmonize sasa hivi aachane na mazoezi na aanze kutoka kitambi kama ambavyo amesema mwenyewe na kumuita mchumba wake mpya kwamba kitambi. Wewe bwana mapenzi bwana. Harmonize ni msanii ambaye ni yuko sana na mahusiano, yani mziki wake umebezi sana na drama za mahusiano kuliko kazi yake ambayo anaifanya. Ni kitu gani ambacho unamshauri Harmonize kwamba aachane na mahusiano, afanye kazi ya mziki? Maana mashabiki wake wengi sana wamemisi mziki wa Harmonize na sio mahusiano ya Harmonize. Na mahusiano mengi ya mashabiki zake ambao wanayapenda ni mahusiano kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Sasa leo hii ameweza kutambulishia mwanamke mwingine mpya, na comment zilikuwa nyingi sana za mashabiki zake kwamba bwana Harmonize, sisi bwana tumtaki mwanamke mwingine yoyote ya udeti naye, sisi tunamtaka Kajala. Sijui unanielewa hapo kwamba wanamtaka nani? Kajala, huyo mwanamke ambaye amewatambulishia wao hawamtaki, wanamtaka Kajala. Sasa na wewe kama ni miongoni mwa watu ambao wanamtaka Kajala, ama na wewe kama ni miongoni mwa watu kama mimi ambaye natamani kumuona mwanamke ambaye Harmonize anadate naye kimahusiano, na nakuahidi ya kwamba kama mwanafamilia wa Bongo East ambaye umesubscribe channel yetu, lazima tutahakikisha tunakuoneshea sura ya mwanamke wa Harmonize ambaye amemposti leo hii katika hiyo video ambayo unaiona na ambaye anadate naye. Sasa kama bado hujasubscribe utachelewa kumuona huyo mwanamke, mfanye usubscribe kama Bongo East. Nami ni Ramiri, thank you, tukutane katika another story.